Nitambue yule ambaye ametufanya kuwapo mahali hapa, ambaye ni mwali wetu Justina Nzima. Nitambue uwepo wa dhati wa ubavu wangu Atu Mwamba. Nitambue pia uwepo wa viongozi wa kijiji cha Ilenge ambako ametoka Mama Justina. Naona walialikwa hapa, sio wako wapi? Barikiwe sana popote mlipo. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa mji huu. Sitakuwa na mengi ya kusema, lakini nitaelekeza kwa yule ambaye Mungu amekusudia atulishe neno kwa ufupi, na kisha tuendelee na shangwe na vigelegele. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nikiacha kutambua hadhira yote ambayo imekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kufanikisha hii sherehe, ikimaanisha wanangu wa kiroho niliotoka nao Songea. Nina kanisa lisilopungua watu 600 na ni kanisa lina umri wa miaka 3. Hawa ni miongoni tu mwa watu 600 nilionao. Ni kanisa ambalo linaruka hewani kwenye vipindi vya redio mara 4 kwa wiki, siku 4 kwa wiki. Lakini pia tuko kwenye mtandao kwenye YouTube kwa jina la Prophet Mwamba Online TV. Utatupata hapo tukihubiri, tukifundisha, tukitabiria Tanzania na dunia yote. Pengine sitapata nafasi, sijui kama nitapata nafasi, pengine nimalizie kwa dakika moja kuwashukuru sana wenyeji wa mji huu waliotupokea. Popote mlipo mbarikiwe sana. Unajua sijaandika popote, lakini pengine nimeweka mwishoni mwishoni kipolo kimoja. Lakini pia niwapongeze watoto waliofika mahali hapa. Zaidi sana na sana. Mtu anapoitwa katika ufalme wa Mungu, Mungu hasemi na watu. Mungu hafanyi kikao na watu kumuita mtu. Tumetambua wakati Yusufu anaitwa, aliitwa akiwa gerezani. Mungu hakusema na mkuu wa gereza kwamba namhitaji Yusufu anitumikie katika nafasi ya uwaziri mkuu katika Misri. Lakini nabii Elisha tunamuona yuko shambani anahangaika na mifugo na mashamba, ndipo anakutana na Elisha na anaacha shughuli zake na anaharibu vifaa vyote vya shamba, anamwambia Eliya, nitakufuata. Tunawaona mitume na manabii akina Petro wako kuvua samaki baharini, wanakutana Yesu Kristo, anawaambia nifuateni. Utaona kila mahali, lakini tuongelee mfalme mmoja ambaye aliitwa kwa namna ya pekee sana. Huyu ni Daudi. Wakati kaka zake wamevaa suti wanasherehekea namna hii, yeye yupo huko polini anahangaika na mifugo, ananuka matope, samadi, na pia kupe wako wamemng'ang'ania katika mwili wake. Cha ajabu tunaona yule ambaye hakuandaliwa ndiye ambaye Mungu anamuita kwa mfalme wa Israeli. Ni mchafu, ananuka, hafai. Bahati mbaya sana Mungu hakuzungumza na baba yake Daudi Utajuaje? Ni kwa sababu baba yake Daudi alianza kumwonyesha mzaliwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka ashindwa, mpaka aulizwa, hauna mtoto mwingine zaidi ya hawa ulionionyesha? Akasema yuko huko porini huko, mshamba moja. Yamkini Nabii Mwamba aweza kufanana na mtu kama huyo. Aliitwa katika mazingira hayo. Sikumbuki kama Mungu alisema na mamangu na baba yangu kuniita. Sikumbuki kama Mungu aliongea na wanakijiji wa Ilenge kuambia namhitaji huyu mlevi, huyu mzinzi, huyu mtovu wa nidhamu nimtumie. Sidhani kama yupo mahali hapa Mungu alisema naye. Na kama hayuko ambaye Mungu alisema naye, basi ndivyo ilivyo. Nimeitwa na Mungu, sikuitwa na wanadamu. Nimeitwa na Mungu, sikuitwa na wanakijiji, kijiji cha Ilenge wala Itekele. Nimeitwa na Mungu, sikuitwa na mke, sikuitwa na mama, sikuitwa na wazazi. Kwa hiyo namtumikia Mungu na maagizo ninayoyafuata, sifuati maagizo ya mama, ya baba, ya jirani, jamaa, rafiki. Nafuata maagizo ya aliyeniita. Yamkini unaweza usinielewe sana, lakini yule aliyeniita ananielewa, maana kabla hajaniita aliona ninakoelekea. Haleluya! Lakini ukiuliza ameitwaje huyu, alitoka tokaje, tunamjua huyu mtoto wa Jestina nzima, tunamfahamu huyu, mbona huyu Kiwila Utachelewa na utapitwa na muujiza hivi hivi, kwa maana Mungu ananitumia usiku na mchana kwa miujiza, ishara na maajabu, pasipo kuangalia nimetokea wapi. Na hawa niwaleta mahali hapa wanashangaa, kumbe anatoka kijijini kwenye migomba hivi. Heshima wanaonipa, wengine ni wasomi, wengine ni maprofesa, madaktari wako hapa, wafanya biashara wako mahali hapa, wenye nafasi zao, majina yao wako mahali hapa, wananipigia magoti. Wanaponiona wanapigia magoti. Kwa nini hawanipigii magoti mimi? Wanampigia aliye ndani yangu. Haleluya. Sasa pengine nimesimulia hayo, nimechukua muda, itamsaidia mtu mmoja mahali hapa. Haleluya.
Haleluya. Makofi na vigelegele. Haleluya. Wangapi wanafurahi tukio hili? Wangapi wanasema ni ushamba? Wangapi wanasema wanatushangaa? Muulize jirani yako, unatushangaa, unawashangaa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi ya kuongea. Nimefika hapa si kwa sababu Nabii Mwamba amejenga hii nyumba. Nimefika hapa kwa sababu ya maelekezo ya Roho Mtakatifu aliyesema ijengwe hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Jamani, champagne imefunguliwa haijafunguliwa? Basi nyinyi mtakunywa, lakini naomba nyinyi wapendwa mlioshika shikeni hizo glasi, sisi angalau kwa niaba tu. Chukua kinywaji hicho, pita nacho hapa ugusane. Ni ndoto kukutana na upako kwa kweli. Gawa soda haraka haraka, waguse, waziguse tu angalau.
Uliyepata soda pita tu. Chukua soda. Twende, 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 chukua soda, pita nayo upate upako. Twende. Vigelegele, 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 vigelegele. Pita uchukue soda, pita uchukue soda. Soda utakutana nayo hapa hapa. Soda utakutana nayo hapa hapa. Pita uchukue soda, pita uchukue soda. Chukua soda. Chukua soda. Naomba msogee kidogo. Sogea. Pita. Piteni hapa. Pita. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Wewe. Wewe. Ni mambo hayo. Wewe. Twende, twende. Twende, twende. Twende, twende. DJ shikilia. DJ shikilia. Ni kipengele cha keki. Sasa naomba sasa moja kwa moja, kuna mtu anaitwa Justina Nzima ambaye ndio tupo mahali pake hapa, na huyo ndio atakayetuzindulia. Kama hataki tuwepo asikate keki, na kama anataka tuwepo taratibu anasimama sasa, anaenda kushika kisu. Binti, naomba umsaidie, mtibie hapo. Naomba familia wote, familia naomba msimame hapa, watoto wake njooni mbele hapa. Watoto ehe, naomba muwe nyuma kwa sababu kuna picha ya kumbukumbu wakati wa tukio. Ndio tunazindua. Ndio tunazindua, naomba mkae pale nyuma pale. Taratibu kabisa, akiwa anawakaribisha anainua mikono juu. Naomba uinue mkono juu, unaenda kushusha taratibu. Shusha, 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 twende, shusha, shusha, kata, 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 kata. Makofi na vigelegele vingi, makofi na vigelegele. DJ shikilia, DJ shikilia. Mnaelewa maana ya kisu hicho kukata? Maana yake anawakata wale maadui wote washindwe na walegee kwa jina la Yesu. Amewakata. Dada Victoria, popote ulipo, umepewa mamlaka ya kuhakikisha unamlisha keki. Makofi na vigelegele. Wewe. Wewe.
Tukio zito. Naomba kaka sasa ambaye ndio Nabii Mwamba, naomba umlishe dada, mama utakaa. Naomba kwa heshima na taadhima, dada mkubwa anatosha atoshi? Mambo hayo. Naomba sasa uchukue keki wewe. Mambo hayo, mambo hayo. Asante. Naomba akina mama pale wawili, naomba tusogee hapa. Nyinyi tu wawili, Mama Joy hapo na mama hapo, tuweze kupata chochote hapa kwa niaba ya wengine walio nyuma. We tafadhali DJ walete, wanakataa kuja kwa sababu muziki haupigwi. Twende. Twende. Asante DJ. Asante DJ. Keki hii ni lazima mwenye nyumba ndio ashiriki kufanya, kama kweli anawapenda. Kama kweli anawapenda. Twende. Twende. Taratibu, anakumbatiana. Makofi na vigelegele kwao. Hiyo ni ishara ya upendo. Hiyo ni ishara ya upendo. Amemkaribisha rasmi kwenye makazi mapya. Mpe keki. Mpe keki. Twende. Kwenda kumbatiana. Taratibu. Hey! Haya. Karibu. Makofi na vigelegele kwao, makofi na vigelegele. Twende. Vigelegele, vigelegele kwao. Vigelegele kwao. Naomba kule ulikotoka shangazi, sijajua ni wapi kati ya hawa, lakini kule unakoaga, kwa sababu mliishi kwa amani, uage kwa upendo. Naomba mpe keki kule ulikotoka kwanza. Hiyo keki ya kwanza ni kule unakoaga. Mahusiano yalikuwa ni mazuri. Makofi na vigelegele kwake, makofi na vigelegele. Amina. Ije ishikilia. Ndugu, nimekupa nafasi hii. Inawezekana amefukuzwa uchawi au nini kule. Kama kweli ameaga kwa amani na amekuja, sema neno.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufanikisha siku ya leo, lakini niwashukuru watu waliotoka Songea. Ndugu zangu, kwa jina naitwa Mani Fredi Shibanda, ndiyo mwenyekiti wa eneo husika alilokuwa natoka mama yetu Justina. Lakini siku ya leo Siwezi nikazungumza mengi, lakini naomba nishukuru uongozi wa Itekele kuweza kumpokea ndugu yetu, mama yetu kipenzi. Tumeshirikiana naye vizuri bila matatizo yoyote, lakini najua ni mengi yaliyopita, hasa kuhusu familia ile. Tunajua kuanzia sasa patabaki kimya.
Amina. Wewe DJ shikilia, endelea, maneno ni matamu hayo.
Mimi ni mwanasiasa, nina maneno mengi sana ya kuzungumza, lakini naomba niseme nimshukuru kakaangu Jacob kwa upendo na kutambua umuhimu wa mama yetu mzazi, kumtoa kwenye shida aliyokuwa nayo kule, kumleta kwenye raha. Naomba nishukuru kwa hayo machache, lakini naomba kiongozi wa eneo husika umpokee na mshirikiane kwa upendo na kwa amani. Asanteni sana.
Vigelegele, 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 vigelegele. DJ shikilia. Nilidhani labda amekimbia, alifukuzwa. Wote mmemsikia jamani. Palikuwa na moto, sasa amemweka sehemu yenye kivuli. Ni hicho tu ndugu zanguni. Kwa hiyo majirani zetu kule Ilenge, muendelee kuitwa majirani hata huku Itekelo jamani. Mahusiano ya shida raha, tuendelee kuwa pamoja. Haya nayasema kwa niaba, kwa sababu ameondoka kwa uzuri, hajaondoka kwa ubaya. Na kushukuru sana mwenyekiti wa kitongoji popote ulipo. Amina. Sasa mtaalamu wangu hajafukuzwa huko alikotoka, amekuja tu kuongeza familia. Hiki kiwanja kilikuwa hakina mtu kwa muda mrefu, yeye ndio amekuja kukijaza. Sijui unatuambieje? Kabla hujasema, hebu onja ladha ya keki kwanza, alafu ndio tuseme. Fanya mambo. Makofi na vigelegele kwake.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimesimama kwa niaba ya mwenyekiti wa kitongoji. Mimi ni mjumbe wa kitongoji hiki cha Itekele.
Amina.
Asante. Mwenyekiti aliyepita amezungumza. Nina imani huyu mama pamoja na kwamba alikuwa Ilenge, lakini tunamfahamu.
Amina.
Kwa hiyo sio kwamba mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kule amezungumza yale ambayo sio sahihi. Ni sahihi, tunafahamu nini kilikuwepo. Mama, karibu.
Amin.
Tunakukaribisha, karibu sana tena sana, ujisikie sasa kwamba uko nyumbani. Baada ya kusema hayo, niseme asante.
Wewe. Wewe. Hivyo shikilia. Hivi hakuna watu wa Ilenge ambako wametoka? Hakuna mtu wa kutoka Ilenge? Jamani, wapo hapa kutoka Ilenge au hawapo? Haya, mmoja kwa niaba ya wengine kutoka Ilenge. DJ walete, DJ mlete. Twende. Twende, twende. Wewe, wewe. Asante DJ. Haya. Mama Sekela, jirani yako kutoka Ilenge, hebu mpe kipande ambacho kinamtosha ukimwaga, lakini unamkaribisha makazi mapya.
Mama, naomba usogee ili upate kitu kidogo. DJ Waleti. DJ wape kitu wewe unapenda.